Roni Nyombinyo aka Kantu Dede, najua sikuangushi ndugu yangu popote pale ulipo, najua unaendelea kutufuatilia TWM. Nyuma kamera ni mtu mbadi sana, anaitwa Justin, na pia napenda kazi zake sana huyu jamaa wetu. Leo mwanangu nimedili na waigizaji tu peke yake, na leo nataka nipige mastori nao mwanzo mwenga. Blaza, inakuwaje?
Fresh.
Mambo ni sawa kuona kwa watu wa TWM, kwanza kabisa wangetaka kujua majina yako, unaitwa nani vile?
Amani tu. Fresh. Mimi naitwa Bro Boy.
Unaitwa Bro Boy.
Yeah.
Bro Boy ina maana gani hiyo brother?
Yaani huyo ni mwanaume kijana. Mshikaji fulani hivi ambaye ana mambo mengi, mwanaharakati.
Kati.
Yeah.
Ndevu nyingi sana.
Nakubali.
Asante sana. Kwanza kabisa blaza, wewe kwa watu ambao wasiokujua kiundani zaidi, wanajua tu wewe ni mwigizaji. Uigizaji ulianzia wapi?
Uigizaji wangu mimi nimeanzia Kigoma mjini. Na ndo ambao naufanyia hapo hapo. Lakini kwa muda huu niko Mkempu Nyarugusu, pia ni kwa sababu ya hii sanaa.
Asante blaza, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Umetulia sana blaza. Kikofia hicho kimeenda shilingi ngapi blaza? Naona kibalanshiaga.
Wale hii kofia bei ya chini kabisa ni shilingi 15,000
Ndio bei yake ya chini kabisa, ndio ya mwisho.
ndio ya mwisho, lakini 22,000 bei yake.
Tayari sana blaza. Aha. Watu kabisa wa TWM wangetaka kujua kwa majina unaitwa nani vile?
Almas Mawara.
Almas?
Almas Mawara.
Asante. Wewe ni mwigizaji wa hapa au wewe ni mwigizaji wa nje ya hapa blaza?
Hapana, mimi sio mwigizaji, bali mimi ni director.
Wewe ni director. Au kuna utofauti gani ya director na waigizaji?
Tofauti huko, director ni mwongozaji, msanii ni mwongozi.
Tunazoea tu wale madirector wale washika kamera. Vipi? Wewe ni mshika kamera au ni mwongozo pia wa upande wa uigizaji?
Sasa utofauti upo sehemu moja, ipo hivi. Yule anayeshika kamera unaweza kumuita DOP.
Yeah.
Sawa? Kitaalamu anaitwa yani director and photographer, kwa maana kwamba anaweza akakudirect na akakuchukua picha.
Ndio.
Sawa, kwa maana anafanya vitu vile kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Iko hivyo.
Asante sana. Na huyo director mwongozaji?
Director mwongozaji ni yule ambaye unaweza kumpa kazi yako kwamba labda umeandaa story, sawa? Umeandaa story kwenye movie, sawa? Anakuja kukwambia kwamba namdirect mtu kulingana na story jinsi ilivyo, nataka huyu acheze hivi.
Ndio.
Nataka kama labda hii part jinsi ilivyo, labda huyu nataka wacheze kama labda mfano labda anataka labda alie, nataka ulie staili hii hapa.
Ndio.
Kwa hiyo director anakuwa anamdirect namna anavyotaka. Si unavyotaka wewe msanii, anavyotaka yeye director, maana anakudirect kile ambacho director kiko kichwani, sio kiko kichwani kwako wewe, kwa sababu ashaona kwamba kilicho ndani yangu wewe unaweza ukakifanya.
Ndio. Asante sana. Wewe kama director, kitu gani ambacho huwaga unachukia unamwelekeza msanii afu msanii ashikilie kile kitu? Kitu gani ambacho huwaga unachukia sana kwa msanii?
Kitu ambacho nachochukia ni kwa msanii kutokuwa makini.
Kutokuwa makini sana. Na pia ile kutokuwa makini, nyinyi kama walimu, naweza kukuita mwalimu. Wewe kama mwalimu, mtu ili awe makini, akusikilize kwa makini kabisa, anabidi afanyeje kwanza?
Cha kwanza anatakiwa yeye mwenyewe awe tayari. Sawa? Kwa sababu mimi siwezi kumwandaa yeye.
Ndio.
Maana yake kwanza yeye ajiandae, afu mimi ndo nimuandae zaidi. Yeye akiwa tayari basi na mimi nitakuwa tayari kumwandaa. Umeona? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni lazima yeye mwenyewe aanze kujiandaa yeye kama yeye.
Kama yeye.
Afu baadaye sasa mimi ndo nakuja kumwandaa vile ambavyo mimi nataka.
Asante sana. Hivi movie kabisa, movie kali ikitaka kutoka inaweza ikachukua muda gani?
Inategemea, lakini movie rasmi inaweza, yani movie yenyewe kama yenyewe inaweza kuchukua hata miezi 6, mwaka.
Miezi 6, mwaka mzima.
Yani yenyewe kama hiyo sasa nataka ndio movie iwe hot kabisa.
Ndio.
Naitoa sasa hii movie miezi 3 ya chini. Lakini mimi nishafanya movie tamthilia nimekaa location miezi 8.
Ndio.
Kasoro miezi kadhaa tufike mwaka.
Kweli kabisa. Ba, ilikuwa movie gani?
Nikisema hapa atasema kama vile labda najitapa. Kwa hiyo kuna vitu vingine sometime inakuwa havihivi sana.
Hapana, tuambie. Avivi sana.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni Tanga. Nimefanya movie ya DSTV, nikafanya movie ya kwenda Azam TV. Vitu kama hivyo.
Kumbe mtu mkubwa, tunahoji mtu mkubwa hapa. Roni nahoji mtu mkubwa sana. Blaza, Kwanza kabisa hapo hapo. Nje ya hapa inaonekana wewe sio mtu wa hapa kabisa. Sio mtu wa hapa nyumbani. Hapa umekuja tu kutembea. Tuangalie sanaa ya hapa na ya huko. Huko wanatumia mfumo gani na hapa wanatumia mfumo gani?
Movie za hapa nazifuatilia, sawa.
Ndio.
Utofauti ni mkubwa kati ya movie zetu sisi ambao tuko nje ya kambi na ambao walioko ndani ya kambi.
Ndio. Ndio.
Utofauti unakuja labda kwenye lafuzi, lakini uchezaji ni ule ule, isipokuwa marekebisho ni machache sana ambayo wakiyazingatia watakuwa ni wasanii wazuri.
Ndio.
Kitu kingine ambacho nilichokuja kuona utofauti ni katika uandaji wa story, kwa sababu stories zinakuwa ziko tofauti, sawa, lakini kulingana na mazingira jinsi yalivyo, mtu anafanya tu kwa sababu kulingana na mazingira yalivyo, umeona.
Ndio. Ndio.
Lakini swala la kusema kwamba kuna utofauti upo mkubwa, sasa labda katika upigaji labda picha, sawa, story, namna ya uchezaji. Kuna watu naona wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri na nimependa namna walichokifanya. Ndivyo tunavyotaka sanaa iwe hivyo.
Ndio.
Nimeona ita hii school game ya Brighton kafanya vizuri.
Ndio.
Sawa, ndio sanaa ambayo inatakiwa iwe vile. Hivyo. Kwa mimi na respect alichokifanya kwa sababu ni kitu ambacho kinatakiwa iwe hivyo.
Asante sana.
Kwa hiyo pale kuna sanaa iko tofauti ambayo na sehemu nyingine ambayo mimi nishaiona katika watu ambao wako humu.
Ndio.
Kwa hiyo japo inatakiwa tupate zaidi ya wale ili kitu kiwe kizuri.
Asante sana. Labda unaweza kuwa na lipi la mwisho la kuambia watu ambao wanakufuatilia na waigizaji wenu ambao wanaendelea wanataka kuwachukue kitu kupitia wewe, unaweza ukawashauri kitu gani kwa muda huu?
Kitu cha kwanza nachotaka kuambia kwamba wasiwe binafsi katika kuandaa kazi zao.
Ndio. Ndio.
Nilichokuja kugundua kitu kingine cha utofauti, baadhi ya wasanii wengi wa humu wanahitaji kulipwa, sawa.
Ndio.
Katika kulipwa, afu nikiangalia namna ya uchezaji wake afu anataka kulipwa,
Hamna kabisa.
hamna kabisa. Ni kwanza hata haifanani. Haifanani, yani haipo. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu naangalia yaani uchezaji wako, alafu nataka nikulipe. Hapana. Wakati mwenyewe unajitafuta. Kwa ushauri wangu mimi kwa haraka haraka, waache hizi tabia za kujiona kwamba wao ni wasanii wakubwa wakati bado ni wadogo.
Wadogo.
Mimi nikikwambia humu kambini kuna wasanii wengi mimi nimefanya nao kazi. Kazi ya kwanza ambayo nimefanya mtu kutoka kambini ni Arichikero Message.
Ndio.
Ile video nimefanya mwenyewe kwa mkono wangu, nikiwa na kijana mwenyewe kwa mkono wangu.
Wewe.
Sawa, message nikafanya ile ole wangene.
Ndio.
Kwa dogo nimemfanyia video mbili, nikaja nikafanya video ya Ratoni. Sawa, nikafanya wale Bembe Star. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii wengi nimefanya nao.
Zote umedirect direct.
Zote nimedirect mwenyewe na nimeshoot mwenyewe na nimefanya kila kitu mwenyewe, lakini tuna maanake nini, tunasukuma ile gurudumu kuhakikisha kwamba linakaa vizuri. Kikubwa mimi nachotaka tu niwasisitize waache kujisikia katika kufanya kazi, wakubali kuelekezwa, maslahi yatakuja, msanii ajitengeneza mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Najua unaweza kuwa labda una kazi zako, si ndio?
Ndio.
Unatakiwa upewe chai, upewe maji, hiyo ni sawa, lakini sasa tunaangalia saa hiyo chai tunakupa, basi ukija ufanye zaidi ya ile chai ambayo uliopewa.
Ndio. Hili ni kweli.
Kwa hiyo kuna changamoto ambazo nimeziona hapa kikweli mimi zimenivunja moyo.
Moyo.
Natamani kufanya nao zaidi, lakini hii imenivunja moyo, lakini nitaendelea kufanya nao zaidi. Hapo umefika, tuko location, tumetoka location, kuna kazi kwa tunaifanya hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio sana. Asante sana. Hapa kwetu nyumbani kuna wale wasanii ambao wakipiga movie moja tu wanaanza vimba mtaani nini, anaanza kuona media kimfuata nini, anasema sipendi media. Unaona? Au wasanii una uwezo wa ukawa na ushauri gani kwao?
Waache hizo tabia.
Ndio.
Tabia kujiona kwamba labda movie mbili, movie tatu unavimba, unajisi kwamba ushakuwa star.
Ndio.
Hauwezi kufika kokote bro.
Ndio.
Sawa. Yaani ipo hivyo, huwezi kufika kokote.
Asante.
Kwa sababu wewe watambie wa humu humu.
Yeah.
Yaani usitoke nje ya hii kambi kwaja kututambia sisi. Bro, mimi sikufichi.
Ndio.
Mimi nimekaa na mastaa wengi. Siwezi kuwataja. Nimekaa na mastaa wengi lakini kiukweli mimi sikufichi. Mtu mkubwa ananiheshimu kwa sababu tu ya kipato ya udogo wangu nilokuwa nao.
Ndio.
Alafu wewe mdogo unanivimbia, mimi nakuona una kitu chochote cha kuniambia.
Yaani kabisa yani.
Kwa sababu kama mtu mkubwa ananiheshimu mimi ambaye hata sijawa na jina. Yeye tu umepata jina kidogo unanivimbia. Ah, wapi hiyo haipo.
Haipo hiyo. Asante sana. Nadhani mtakuwa mmemsikia bla zetu.